Unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ye Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ye Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ye Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Guys, Bwana Yesu asifiwe. Natumaini muko salama. Ninamshukuru Mungu kwa upendo wake ambaye ametupenda. Ameona ni vyema tuweze kuiona siku hii ya leo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Ninasema hakuna kama yeye, apokee sifa, ni yeye tu, Alfa Omega. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Bado tunazidi kumuinua, hatuchoki. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ametupatia neema kubwa, neema ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu sana hapo mahali ambapo tumefika na katika safari ambao tunaenda. Tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apokee sifa. Ninawapenda na Baba wa mbinguni anawapenda pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda zaidi ya vile unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kweli ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu. Leo ni siku ya Friday. Ukiangalia saa ni saa 4 saa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa 4 saa asubuhi, na katika haya masaa tunaomba Mungu akamtume malaika wake wa ibada katika masaa haya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu nampenda, ninapotafakari ni mangapi amenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu nikirudisha kumbukumbu zangu nyuma na kuangalia jinsi ambapo Baba amenitendea, ninahisi moyoni mwangu nimfurahie kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru huyu Mungu mahali amenitoa. Hey, amenitoa mbali na tena tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni natumaini nikiwa na huyu Jehova nina vyote ninazoziona duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumainia ndani ya Mungu kuna utajiri fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Mungu kuna mali ambaye sisi watumishi tunavaa kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Mungu kuna vyote zaidi ya vile tunavyoona hata duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama dunia ina vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi husema ni za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikubariki na neema, au Mungu aangalie bidii yako, haje akubariki. Shetani hugeuza mawazo ya wanadamu. Wanasema huyu amechukua majini, huyu amechukua mashetani. Ni nani alikuambia kwa shetani kuna kitu? Bwana Yesu asifiwe. Shetani mwenyewe aliishiwa na nguvu, akaishiwa na chochote. Maandiko inasema Alitupwa kutoka mbinguni akaanguka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana chochote kile. Hii mali ambayo tunaiona huku duniani ni ya baba yangu. Asifiwe Bwana. Na mufurahia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda utanidharau kwa shida ambayo umeniona nayo leo, lakini kesho hauijui. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie kitu ndugu yangu, usidharau mtu, haujui kesho inaweza ikangeuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ubaya wa mwanadamu, anaangalia hapa tu, aangalii siku zilio mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia sana kwa profeti ambaye anaoitwa Pastor Ng'ang'a, ambao Ng'ang'a Neno Sasa TV. Bwana Yesu asifiwe. Ambao huyo profeti ninampenda sana ndani ya maprofeti ama ndani ya mitume wa Mungu ambaye wanaotajwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda na inajua ni kwa nini ninampenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine akifundisha kanisa, utasikia akiambia washirika, omba kwa sababu ya siku ya kesho, ama omba kwa sababu ya miaka 10 iliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri unaangalia, unakaa, unatazama. Leo ni siku ya Friday, kesho siku ya Saturday nataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kujinenea, ukaanza kujitabiria. Bwana Yesu asifiwe. Huyo profeti ama huyo mitume wa Mungu upenda sana kufundisha akisema, omba kwa sababu ya miaka 10 iliyo mbele yako, omba kwa sababu ya miaka 20 iliyo mbele yako. Anza kutaja kile ambacho unataka kifanyike, anza kujinenea vile ambapo unataka kukue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo profeti mahali alipo, Mungu amubariki sana. Wakati mwingine ninapomsikiliza natokanga katika dunia niko naingia katika dunia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo nataka unisikilize, utoki katika dunia hiyo huko uingie katika dunia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatuwezi endelea kumwabudu Mungu na tunakaa tu mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno la kusema mali ni ya shetani, kwa nini unampa shetani sifa? Bwana Yesu asifiwe. Wacha kumpatia shetani sifa. Hata ukiangalia uone shetani amejaribu maisha yako, ni kama imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe sifa, mwambie wewe hakuna kitu, hata kama umenifanya hii, we hakuna, na siwezi nikakusifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko uhai, niko mzima, nimpe Mwenyezi Mungu sifa. Haleluya! Kwa yale yote nitapitia, yawe ni mazuri, yawe ni mabaya, nipo tayari nimpe huyu Mungu sifa. Haleluya! Kwa maana wakati ambapo unapompa shetani nafasi, shetani huchukua nafasi nyingine kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapomnyima nafasi, hata wafuasi wake wenyewe hawana nafasi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mi nimekuja kukuambia simama na ule umoja wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usingeuke, usiangalie nyuma, usiangalie majaribio, usiangalie magumu unapitia.
Wewe mtazame huyu Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame huyu Baba, ana upendo wa dhati na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anatujali sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akasema mwanadamu hawezi akaamini kama hajaona kwa macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wacha nimtoe mwanangu wa kipekee asio na kosa, ndiyo kule duniani mwanadamu angalia aone kweli nina upendo naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu aliangalia akaona, akimtuma Musa hamuamini. Bwana Yesu asifiwe. Akimtuma Ng'ang'a amuamini. Akimtuma Harrison Ng'ang'a akisema haleluya, kuna Mungu mbinguni, amuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona nikimtuma bado Elija, bado muko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bado mnazidi kung'ang'ana, hamuoni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema wacha nimtoe mwanangu wa kipekee, wacha nimtoe mwanangu ninayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwanadamu niliyemuumba kwa mikono yangu miwili aone kweli ninampenda. Hata akisoma maandiko nampenda, haamini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wacha nimtoe mwanangu wa kipekee ili niweze kujidhihirisha ukweli napenda mwanadamu, ila mwanadamu amebaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Sema sio mimi, maana Bwana anakupenda. Usiwe ni wewe ambaye haumwamini Mungu. Uko uhai siku hii ya leo umeiona, umeona jua hili linawaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mwingine utampa sifa hata kama sio Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie kitu moja ndugu yangu, hakuna vile ambapo utamkataa Mungu ukamkataa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utakataa wachungaji, hata kama utasikia injili ikihubiriwa na wewe utakuwa mmoja wa kuikana, basi ikane na wewe uende utafute Mungu wa haki na kweli, utuletee, utuambie huyu ndiye Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe tu umekaa hapo unasema wachungaji, wachungaji, unasema siku hizi hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umekaa tu hapo unaendelea kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mimi utanitoa kasoro, ukiwa wewe uko hapo unazidi tu kuongea ukisema hakuna wachungaji wa ukweli, hakuna Mungu wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa mimi si wa ukweli, haleluya, lakini Mungu yupo wa ukweli, haleluya. Inaweza kuwa wewe huoni Mungu. Ukitembea kwa wachungaji hauoni Mungu. Ukitembea makanisani hauoni Mungu. Kwani wewe unataka Mungu aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka Mungu aina gani? Basi tuletee huyo Mungu ambaye unayemsema hata sisi tuweze kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila wakati ni hukumu tu. Unasema hujasikia mchungaji mzuri, unasema wachungaji wamekuwa. Basi si hata uwe mchungaji wa ukweli, wewe ambaye hutaki kusikia maneno ya wachungaji, wewe ambaye hutaki kusikia Mungu akitajwa, basi tuletee hata huyo wako tuweze kumuona. Bwana Yesu asifiwe.
Maana mimi ninajua kuna Mungu. Kama si huyu Mungu, hata haungekuwa unanisikiliza hapo mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Hata haungekuwa na nguvu za kunitazama hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Hata haungekuwa na neema jamani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama huoni Mungu ndani ya wachungaji, unapozunguka dunia kote hauoni Mungu ndani ya wachungaji kabisa, hauoni Mungu ndani ya Paulo, hauoni Mungu ndani ya Elija, hauoni Mungu ndani ya Musa. Wewe una Mungu yupi? Haleluya! Tuletee basi hata Mungu wako tuweze kumuona. Kama ni Mungu wa kuabudiwa, hata mimi nitamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mumebaki tu na stori moja, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Mimi nasema kuna Mungu anaishi. Haleluya! Nasema kuna Mungu anatawala kote duniani na hata mbinguni. Haleluya! Nasema hivi, kuna Mungu anaishi. Wewe kama hukuona Mungu kwa mchungaji wako, unangoja kwenda kuona Mungu kwa mganga? Ehe, tuambie. Unasema hauoni Mungu. We sema tu kwa moyo wako, usiambie watu ati hakuna Mungu, maana Mungu yupo. Mungu anatembea mahospitalini, anaponya watu. Mungu anatembea mahospitalini, anasaidia wamama wanajifungua salama. Haleluya! Halafu unasema hakuna Mungu. Kwako ndio hakuna Mungu. Na ndio nimekuja sasa kukutangazia Mungu yupo ili uweze kumuona. Haleluya! Mi najua kuna Mungu. Hata kama utaniangalia useme kwangu hakuna, mi naona Mungu. Haleluya! Ikiwa kwangu hakuna Mungu, kwako ndiko kuna Mungu. Niletee huyo Mungu basi, hata mimi niweze kumuona. Maana natangaza Injili nikisema Mungu yupo, anaishi. Haleluya! Mungu wa kutenda, Mungu wa kuhukumu kwa haki. Haleluya! Najua Mungu yupo. Mungu yupo na Mungu anatenda. Mungu anatembea dunia nzima. Mungu anatawala kote, na hakuna jambo inaloshindikana kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Yupo Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Yupo Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Haleluya! Mungu yupo katika majaribio ambaye unapitia. Unasema Mungu hayupo kwa sababu ya hao mazito, ukaona ni kama Mungu amekuachilia. Ndugu yangu, nakuambia Mungu hajakuachilia. Nakuambia Mungu anakupenda. Nakuambia Mungu anakujali. Unamwita Mungu kwa kanisa, unaona Mungu ni kama hayupo. Mi nimekuja kukutangazia, endelea kumwita huyu Mungu. Asipokuja leo, kesho anaja. Usipoona Haleluya! Wakati ambapo unaomba Mungu, unamtumikia, unaona ni kama yuko upande wako. Haleluya! Mungu ashasikia kilio chako. Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Mungu anaendelea kuandaa chakula chako. Haleluya! Atakapomaliza kuiandaa ile chakula, itakapoiva, atampa malaika, atamuamurisha malaika, shuka kule duniani, nenda kwa yule mtumishi wangu, nenda kwa yule mama anaomba, mpelekee hiki chakula hakale. Haleluya! Uko hapo tu unasema, nimeomba, nimeomba, nimeita Mungu hapa kanisani simuoni. Wewe endelea kumwita Mungu, wewe usikate imani, pandisha imani yako juu, maana Mungu ashasikia. Mungu anaendelea kuandaa, Mungu anaendelea kutengeneza chakula chako. Jinsi Mungu alivyofanya kazi siku 6, hivyo ndivyo anaendelea kuandaa chakula chako. Haujui anaandaa chakula chako kwa siku 6, kwa siku 5, kisha kae chini akibariki kile chakula. Haleluya! Uko hapo tu umemwita Mungu, unaona kanisa ndio hii inafungwa, unategemea washirika, lakini hakuna mmoja anaoleta ripoti yoyote. Mimi ninakuambia tegemea Mungu. Ingawa uko na washirika kanisani, mtegemee Mungu, mtegemee Jehova, maana yeye ndiye ataingia ndani ya wale washirika, yeye ndiye ataingia katika kilango chako na atabadilisha hali. Haleluya! Mimi ninajua kuna Mungu. Nimekuja kukuambia tuendelee kuomba. Nimekuja kukuambia usikate imani. Usichoke we mama mwenzangu, usichoke we, zidi kuimwita Mungu, zidi kupambana kabisa kabisa, zidi kupasa sauti, maana najua Mungu anaenda kukuja akiwa vyote vyote kwa jina la Yesu. Haleluya. Najua Mungu yupo. Najua Mungu anafanya. Najua Mungu anatenda. Anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya tamanio, zaidi ya tajalio, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya tamanio, zaidi ya kunena mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya tamanio, zaidi ya tajalio, mambo makubwa Zaidi ya niombavyo. Haleluya! Mungu Baba hawabariki sana. Kaa ukijua hapo ulipo. Kabla ya tusome neno, tusikilize jinsi Mungu anavyosema. Haleluya! Mungu anaweza akafanya mambo makubwa. Haya mambo ambayo nimekuambia hapa, Mungu anaweza akafanya makubwa kuliko hivi ambavyo navyosema. Haleluya! Maana Mungu naye ni Mungu. Mungu atabakia kuitwa Mungu. Haleluya! Mungu atabaki kusema, atabaki na kufanya. Haleluya! Nakwambia hata kama hauna imani, kupitia kwa imani yangu Mungu atafanya. Haleluya! Kupitia kwa imani Mungu atafanya. Kwa imani yangu tu. Ukimwangalia Yesu, kote alikuwa anatembea, mema ilikuwa inatendeka. Alikuwa anaenda kwa wengine hata hawana imani. Haleluya! Lakini kupitia kwake watu wanapona, watu wanakombolewa. Angalia Paulo, kote alikuwa anaenda, hata hawakuwa na imani kabisa, lakini kupitia kwa imani ya Paulo na kupitia kwa Mungu wa Paulo watu wakapona, watu wakamuona Mungu, milango ya gereza ikafunguka, mizingi ya gereza ikakatika. Haleluya! Minyororo waliokuwa wamefungwa ikakatika. Haleluya! Kwa imani ya Paulo. Haleluya! Nataka kukwambia hivi, kwa imani yangu tu, funguliwa utoke hapo ulipo. Haleluya! Kwa imani yangu tu, sitaki kujua wanipenda unipendi, ila mi nimekuja kukuambia kwa imani yangu, toka hapo ulipo. Kwa imani yangu lazima umuone Mungu. Mwaka huyu hautaisha kama hujajibiwa ombi lako. Haleluya! Mwaka huu hautapita, siku hazitasonga, mwezi hautasonga kama hujapata jibu lako. Haleluya! Natangaza umuone Mungu, muone Mungu kwa nyumba yako, muone Mungu kwa hiyo hitaji unayo, kwa sababu Baba anasema anaweza akafanya makubwa zaidi ya hilo hitaji yako, zaidi ya hivyo ambavyo unataka. Nataka Mungu anifanyie haya. Mungu anakuja kutenda makubwa kuliko hayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja kufanya makubwa. Mungu anakuja kujidhihirisha. Haleluya! Mungu ni lazima haonekane kwako. Mungu ni lazima hajidhihirishe. Haleluya! Maana yeye si mwanadamu hakanidanganya. Mzee wako anaweza akakudanganya, mume anaweza akakudanganya, lakini Mungu hawezi akanidanganya. Haleluya! Mungu amesema ni kweli. Mungu amesema atafanya, litafanyika. Haleluya! Yaani nafurahianga ndani ya huyu Mungu. Wacha nikuambie kitu moja. Nataka utoe mawazo ya watu kwa akili yako. Haleluya! Nataka ndani ya mwili wako, ndani ya mawazo yako, toa watu. Haleluya! Toa watu hapa jamani, nakupa tu siri, toa watu hapa. Shetani si mjinga, shetani anajua atatumia mtu amulete kwako, akuja alete chukizo, alikuja alete stress mingi, mafikiria mingi, na kuambia watoe ndani ya mawazo yako, Mungu Baba apate nafasi. Haleluya! Watoe watu ndani ya mawazo yako, Hata kama walikufanyia nini, watoe ndani ya mawazo yako ili ukamuone Mungu. Haleluya! Mimi sina wakati wa kumweka mtu hapa, hata nisikia amesema nini. Mimi siko hapo, niko tayari. Nafasi ninaye ni ya Yesu, atukuzwe ndani yangu. Haleluya! Sina nafasi ya kumweka jirani ndani ya mawazo yangu. Sina nafasi ya kuweka mtu aliyoniombea mabaya, aliyonitakia maovu. Haleluya! Nafasi ninayo sasa ni ya kumweka Yesu na malaika wake na utajiri wake. Haleluya! Namshukuru Mungu, maana ni yeye tu. Sifa na shukurani simurudie Jehova. Haleluya! Sifa na shukurani zimurudie Jehova. Haleluya! Nitazidi kumwambia Mungu ni Alfa Omega. Nitazidi kumwambia Mungu anaweza. Haleluya! Maana yeye ndiye muumba wangu, ameniumba akaniweka duniani. Haleluya! Aliniweka tumboni ya mama yangu miezi 9. Hata mama yangu angefikiria kunichukua na kunitupa, sawa tu, mimi singejua chochote. Haleluya! Lakini mimi amenihifadhi uhai, amenipa neema, nipo ni msujudu, nipo ni muinue, nipo nisujudie ukuu wake. Haleluya! Kwa jina la Yesu Kristo, mi najua Mungu yupo, Mungu yupo kwa jina la Yesu. Na haya yote unapitia ndugu yangu, haya yote unapitia dada yangu, na kuambia ina mwisho. Hakuna jambo ambaye inanga mwisho wake. Haleluya! Iwe ni vita za aina gani, iwe ni ugumu wa kimaisha, na kuambia hata ulale njaa, pata nafasi umwambie Mungu asante. Asante, leo nimelala njaa na niko mzima. Kesho utakuta makubwa yametendeka. Kesho utakuta neema kubwa imefanyika. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Maana Mungu ana kusudi njema na wewe. Maana Mungu ana jambo njema na wewe. Haleluya! Najua Mungu atatenda. Najua Mungu, najua Mungu kuna jambo atatenda. Najua Mungu kuna jambo atatenda. Kabla masaa kama haya yafike, kama kesho masaa kama haya, Mungu kuna muujiza fulani atakuwa amefanya kwako. Haleluya! Umeomba haujibiwi, na kuambia Mungu wako pale anapika chakula mzuri. Sasa unataka baba akupatie chakula na haijaiva, unataka baba akupe maisha mazuri na bado hajatengeneza. We ngojea baba yangu atengeneze maisha mazuri akupatie. Haleluya! Ngojea Mungu afanye kazi yake, ikikamilika hata kukabidhia na utafurahia katika Bwana. Haleluya! Utashangilia katika Bwana. Haleluya! Mungu anaenda kutenda, Mungu anaenda kujidhihirisha. Tuweze kushukuru ili tuweze kuingia katika neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Ninasema ni asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya wakati huu ambao ni wakati mwema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Sisi Bwana Yesu tunaanguka katika miguuni mwako Jehova, tukapate kibali kwako, tukapate neema kwako Baba.
Maombi yetu ukaweze kuyajibu, ukasikie kilio cha watu wako. Angalia mangumu watu wamepitia Bwana, kucha uyang'oe sahi, kucha uyaondoe sahi Baba, maana unatuambia unaendelea kupika chakula chetu, unaendelea kutengeneza chakula chetu. Kitakapokamilika, e Bwana, utatukabidhia sisi Baba, na tutakula na tutashiba. Mungu, tujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tujaze na nguvu zako. Baba, tujaze na nguvu zako. Baba, tupate neema mpya kwako Baba, tupate neema mpya kwako Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uishiye milele, hakuna kama wewe Bwana. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Kipindi hiki Baba, tunaenda kusoma neno. Naomba Mungu wa mbinguni Bwana, naitisha malaika wa neno, naitisha malaika wa funuo, naitisha malaika wa baraka, naitisha malaika wa kuongezeka kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ukatufunike kwa damu iliyomwagika msalabani, ukatuokoe kwa mikono yako Baba, tukapate ukombozi mpya Baba. Mali yetu Mungu iliyopotea ikarudishwe, mali yetu Bwana iliyopotea ikarejeshwe katika jina la Yesu. Kuna mtu anaonitazama hapa Bwana, amekuomba, amekuomba na onijibu. Mimi nitatangaza leo ikuwe siku ya mwisho, na tangaza Baba, masaa haya yawe masaa ya mwisho katika ombi lake. Mungu wa mbinguni, mujibu maombi yake. Mimi nimeinua imani yangu Bwana kwa sababu ya ambaye hawana imani. Mungu wa mbinguni, ukawajibu ombi lao, ukapatane na haja ya moyo wao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wamekuita, wamekulilia Mungu, wamekulilia. Imefika mahali wameona ni kama uko upande wao. Baba kuja, Mungu shuka, Mungu amrisha malaika wako, Jehova amrisha malaika wako sasa, kilio hiki kifike mwisho, malalamishi ya Baba yaondoke. Bwana ukawavute machozi, Mungu ukawajibu mahitaji yao. Baba, wajibu mahitaji yao, wajibu mahitaji yao Bwana. Mimi niko uonekane kwa sababu yangu. Mimi niko, imani yako Baba ionekane ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, bariki wachungaji, uwabariki mitume Baba, wakakuone wewe Jehova, ukatukuzwa hata ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Unastahili Jehova, unastahili Ridima, uhimidiwe, uinuliwe, uabudiwe Baba, ukapokee sifa Jehova. Sifa na shukurani zikurudie we Jehova, sifa na shukurani zikurudie we Jehova, sifa na shukurani zikurudie we Jehova, maana masaa kama haya Bwana utakuwa umetenda, masaa kama haya Jehova utakuwa umetenda, utakuwa umekutana na hitaji ya huyu mama, utakuwa umempa kile anataka. Kuna kitu anataka, na wewe ndio utaingilia kati usababishe vile atapata. Baba, kuja kwa maisha yake. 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 Baba, tukuzwa katika maisha yake kwa jina la Yesu. Tubariki kwa neno hili Baba, tupate ufunuo zaidi, tupate imani zaidi kwa jina la Yesu. Tupe Roho Mtakatifu, tupe Roho Mtakatifu, tupe Roho Mtakatifu, tupe Roho Mtakatifu. Jehova, tusomeshe, tusaidie, tukufahamu, tukuelewe. Hakika wewe ni Baba, unatujali, una upendo mwingi sana na sisi Baba. Tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante ani kwa jina la Yesu Bwana, asante Jehova, amen.
Haleluya. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, ama unaweza ukaniita Madamu Eunice. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaniita Madamu Eunice, ambaye anapenda sana kunyenyekea miguuni mwa Yesu, miguuni mwa Jehova, maana Jehova ndiye aliyo na siri yangu ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba unipe subscribe, naomba ushare, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Huyu Mungu ambaye ninayemtafuta kila siku, wacha niseme guys, sio kwa nguvu zangu by the way, ni kwa nguvu za Bwana. Ingekuwa tu ni kwa nguvu zangu, ningekuwa hata nimelala saa hii, ama hata sijui ningekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema ni kwa nguvu za Jehova, ni kwa neema ya Jehova. Nasema hivi, huyu Mungu ambaye amenipa hii neema akupatie hata wewe unanisikiliza, akupatie hata wewe unanifuatilia. Bwana Yesu asifiwe, asikuachilie. Unaona hiyo hitaji ambayo hiyo uko nayo, unaona hiyo shida yenye uko nayo, hiyo si yako, itaondoka. We amini huyu Mungu, amini huyu Mungu, hiyo shida unayo itaondoka. Wacha nikuambie itaondoka namna gani. Tuingie katika kitabu ya Luke 10 verse 17. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma 17 na 18 na 19 ama vile ambapo Roho atatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana Yesu uje mahalini hapa utuongoze katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, naitisha malaika wako wawe pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma, tunapoielewa na inavyonena hili neno, malaika wako ashuke kwetu na akatimize. Haleluya! Maana yeye ni Mungu husema na kutenda. Amen. Nitaanza kusoma kitabu ya Luke 10 verse 17, 18 na 19. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Haleluya. Tuendelee. 18. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko hapo unaniona na tuko pamoja, niinulie tu mkono wako. Haleluya, niinulie tu mkono wako. Najua Mungu anaenda kutenda, si bure. Haleluya.
Bwana anasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Haleluya! Hapa Yesu ukirudi huku nyuma, Yesu wakati alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, haleluya, hiyo sijasoma, ila wacha nikuelezee. Alipokuwa anatembea na wanafunzi wake ilifika mahali Yesu akataka kujaribu wale watu amekuwa pamoja na wao, kama wako na imani, kama wamekuwa wakiangalia kile ninafanya ili wakafanye, au nimekuwa tu nikipoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe. Akawachangua wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kule walioenda wakatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Bwana, maana inasema waliporudi wale 70 walirudi kwa furaha wakimwambia Yesu, hata pepo wamefanya nini? Wametutii. Wakati ambapo umeokoka, wakati ambapo umeamua na umejitoa kwenye moyo wako kumwomba Mungu, hujalazimishwa na pasta wako. Pasta wako hajakuambia nenda fasting, hata akakulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama amewafunza akawaambia nendeni fasting, nendeni mfunge kukula, msikunywe, muombe. Haleluya, mumtafute Mungu. Haleluya. Hapo pasta anakuanga amewaachilia katika mikononi mwa Mungu. Haleluya. Anatakanga kuona kama mnaweza mkamuita Mungu peke yenu na Mungu akaitika. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko inasema walirudi kwa furaha kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nao Yesu aliwaambia, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii kwa jina lako. Haleluya. Kuna jambo unaweza kuwa inakusumbua, na katika ile jambo inakusumbua, wacha nikuambie, kuna kashetani kamehusika ndani. Haleluya. Huwezi pitia shida fulani kama shetani hajahudhuria ndani. Haleluya. Ni lazima shetani awe ameingilia katikati. Haleluya. Ni Yesu anasema, sio mimi. Mimi nakupatia tu ufunuo. Haleluya. Shida ambaye inakukula ama mambo ambaye inakusonga, wakati ambapo umeamua ukasema, kama ni mimi kwa hii nyumba niseme, wacha nimtafute Mungu, wacha niweze kumuita Mungu. Haleluya. Kale kashetani kanakuanga kameingililia katikati, lazima kataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza kuwa uko nayo na unataka kuomba Mungu na Mungu akakusikie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapa tunaomba Mungu atusikie, lakini anga pia itusikie. Haleluya. Maana najua Mungu akinisikia anga itatii. Haleluya. Maana kama umekaliwa na anga ya umasikini, kama kwako umekaliwa na kapepo ka umasikini, kapepo fulani kakukurudisha nyuma. Haleluya. Mi najua kanavaa kukutii. Haleluya. Shida ambazo unazo, haleluya. Nina shida ya kukosa kulipa nyumba, nina shida watoto wangu wanataka kusoma, nina shida ninataka kujenga, nina shida mamangu ananyenyeshewa. Haleluya. Na ninataka kujenga. Haleluya. Hii shida ambayo inanisonga, navaa kumwomba Mungu na ikanisikie. Haleluya. Tuko pamoja. Ile shida ambayo inakusonga ikusikie na Baba hakusikie. Haleluya. Maana hawa wamerudi kwa Yesu kumwambia hata pepo wametutii. Mimi ninataka Hivi ile shida ambayo inakusumbua, yale mapepo ambayo yanakutawala, yale mapepo ambayo yanatawala kwenu, mapepo ambayo yanayoleta kukataliwa, mapepo ambayo yanayoleta kuchukiwa, mapepo ambayo yanayoleta matengano katika familia, nataka hiyo mapepo uombe Mungu na ikakusikie. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, naomba Mungu akupatie malaika, mapepo akakusikie. Haleluya! Mapepo akakutii. Wewe unataka kuomba silent, utaki mapepo yakusikie. Unajua yakikusikia yatakasirika, yatakwasika na yataondoka. Haleluya! Usiweke imani yako kwenye silent. Usiweke maombi yako kwenye silent sana. Wacha mapepo wakusikie, wacha walinda majini wakusikie, wacha hako kamama kako hapo kwa kijiji kakusikia ukikemea mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Uwanja akikusikia mapepo yataondoka, maana hapa ni mapepo yanisikie na Mungu anisikie. Haleluya! Maana kama mapepo yatanisikia kweli, yatazidi, yataendelea kukaa, yataendelea kuniangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa walirudi kwa Yesu na kumwambia hata mapepo yametutii. Haleluya! Nataka kukuonyesha vizuri tu, shida hiyo unapitia inafaa kukutii. Mchawi huyo anakusumbua, akusikie, umuonye na atii. Haleluya! Si ati atatii kwa uwezo wako, atatii kwa yule malaika ambaye Mungu atakuwa amekukabidhia. Haleluya! Nasema hivi kwa jina la Yesu, hakuna shida ambaye unapitia kama shetani hajahusika ndani. Haleluya! Umuoni hata shetani anaenda kwa Mungu na kuomba ruhusa aende akamjaribu Ayubu. Haleluya! Mungu akamwambia shetani, nenda umjaribu, unguse mali yake, lakini usinguse moyo, moyo ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia hapa, shetani ni akusikie na hapa ni Mungu anisikie. Haleluya! Kwa maana ninajua shetani akinisikia hatakuja kwenye njia zangu tena. Haleluya! Wala hataenda kuomba ruhusa kwa baba yangu aje kunijaribu. Haleluya! Maana hakuna vile ambapo atanikaribia. Sababu gani? Mungu amenipa kibali, Mungu amenipa uwezo, Mungu amenipa neema, Mungu amenipa hekima. Nitamwambia shetani ondoka, na akaondoka. Haleluya! Naye Mungu anisikie, aniongezee nguvu, aniongezee neema. Haleluya! Mimi hapa niko na ngoja miaka iliyo mbele yangu niende mbele za Bwana nimwambie Mungu, Mungu ninafurahia kwa sababu taifa imenitii. Haleluya! Kwa sababu mfalme ambaye anaotawala area ya kwetu anatawala na ufalme wa giza amenitii. Haleluya! Amewacha hayo yote na ameokoka. Haleluya! Kwa sababu wacha tusikie 18 vile Yesu aliwajibu. Tumeenda mbele za Bwana tukifurahia. Tumeomba, imetendeka, imefanyika. Kumbuka hawa hawakumwambia Yesu Baba ametusikia. Kumbuka walimwambia Yesu aje, Bwana tunafurahia kwa sababu mapepo yamefanya nini? Yametutii. Haleluya! Hakuna jambo mzuri kama kuomba katika shida ambao uko nayo na ikakutii, ikakuondoka, ikakuondokea. Naomba kwa jina la Yesu, hapo huko neno neno, kwa sababu ya ile jambo ambayo inakusumbua, maana Mungu amekupatia kibali, itakusikia, itakutii na itakuondokea. Haleluya! Ili upate nafasi ya kwenda mbele za Bwana. Haleluya. 18 tusome.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Haleluya. Nataka kukuambia hivi, wakati ambapo uko na ajenda fulani, wakati ambapo uko na shida fulani, unaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu, Mungu, mimi nimechoka na maisha haya. Usimwambie umechoka. Kwanza, hebu tafakari, ni maneno magani unaenda kuongea mbele za Bwana? Fikiria kwanza, unaenda hata kumwambia Mungu nini? Maana kipindi ambacho unapoenda kuomba na kukemea mapepo kwenye nyumba yako na kukemea mapepo inayonyanyasa watu wako, mtoto anaenda kazini, anaenda kutafuta kazi, kazi na mkataa. Bwana Yesu asifiwe. Mi nasema hivi, mapepo yale yanayotawala boma yenu, yanayofanya mukataliwe, yanayofanya mudharawiwe, natangaza kwa jina la Yesu, ikatii leo, itii leo. Mi naitangazia itii leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mapepo ambayo unalala ikikuotesha, unalala ikikubeba, inakupeleka baharini, unajiona huko kwa mto, unajiona huko kwa huko ushago. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza saa hii, hiyo mapepo ikatii leo, ikuachilie. Hiyo mapepo ikatii, maana kipindi hiki tunaomba, Bwana Yesu ako pamoja na sisi, anaangalia shetani anatutii, mapepo yanatutii au yanaenda kukua kichwa ngumu. Haleluya! Ndio maana nafurahianga ndani ya huyu Mungu, maana kipindi ambacho unaomba hiyo shida unaiongeresha ikutii. Haleluya! Hiyo laana muliachiwa na shosho, muliachiwa na mama yenu, natangaza ikutii. Hiyo misimu hiyo ya laana, hiyo misimu hiyo ya shosho, hiyo misimu ikusikie, itii leo leo leo, masaa haya itii kwa jina la Yesu. Iwe ni maroho za kwenu, iwe ni mapepo za kiukoo, Mungu ako pamoja na sisi. Tunaomba namna gani? Yatatutii ama hayatatutii? Haleluya! Mimi naona yakitutii. Haleluya! Mi naona haya mapepo yanaenda kututii saa hii, lazima yatii, lazima tukuje mbele za Bwana tukimwambia Mungu tunafurahia kwa sababu mapepo yametutii. Haleluya! Bwana akawaambia wanafunzi wake, nimemwona shetani akianguka. Kipindi ambacho umekasirika, unajua kuna vile unaendanga mbele za Bwana eh? Hujakasirikia mtu, hujaenda kuomba kwa sababu ya mtu alikukwasa, bali sasa nataka utoe mawazo yako. Hiyo maombi unaomba kwa sababu ya mtu fulani amekukasirisha, toa mawazo yako hapo. Nataka ukasirike, nataka ujichukue sasa, uingie katika ulimwengu wa rohoni, uende uingie kule, uambie shetani, sasa nimekasirika na sasa nimekuja, Bwana amenituma na kuamuru kwa jina la Yesu, uachilie maisha yetu. Tumeteseka, tumesoma, lakini kazi ulifunga, hatuwezi tukapata. Na kuambia kwa jina la Yesu, kazi munaenda kupata. Haleluya! Maana umetoka katika ulimwengu huu, umeingia katika ulimwengu wa rohoni. Kumbuka, sitaki ukasirike kwa sababu ya mtu. Nataka uende kwa maombi, uingie kwa maombi, uingie umwambie Mungu, nimekuja, nimekasirika kwa sababu ya shetani, nimekasirika kwa sababu ya mapepo haya yamenitesa, nimekataliwa huku, hakuna mahali ninapendwa. Kwa jina la Yesu yatatii. Haleluya! Hiyo mapepo yatatii Kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mapepo lazima yatatii in the name of the Jesus. Maana naye Yesu anasema nilimwona. Haleluya! Nataka kukuambia utakapoingia katika ulimwengu wa rohoni, utakapofunga kula, utakapoenda kumwita Mungu, utakapoenda kukataana na ile hali ambayo unayo, utakapoenda kukataana na hiyo kintimani na hicho kinjito kimetawala kwenu. Haleluya! Nakuambia Bwana Yesu ako upande wako. Unaposema fire, naye Yesu amesimama katika mkono wako wa kuume, amesimama na malaika wake wameshuka kutoka mbinguni, wamekusimamia. Ukisema fire, naye Mungu anachukua, anapeleka kule, anateketeza. Haleluya! Maana nataka turudi mbele za Bwana kesho masaa kama haya, tukimwambia Bwana ametenda. Haleluya! Ingia katika ulimwengu wa rohoni, mukasirikie shetani, kasirika katika ile hali unapitia, jitwike hizo kontoro, jitwike hizo nyororo. Kataa huyo ambaye alisema mutaendelea, kataa huyo alilahani mama yako, kataa huyo alilaani baba yako, kataa kabisa, katana na ile hali. Haleluya! Ukijua kana kwamba uko katika ulimwengu wa rohoni, maana pale umeingia katika ulimwengu wa rohoni. Unaposema fire, Mungu ako pamoja na wewe. Unaposema nimekataa hali hii na nimeikasirikia kabisa, haleluya. Mungu ako upande wako. Mungu anazidi kukupigania. Mungu anazidi kukutetea. Haleluya! Sitaki ukasirike kwa sababu ya mtu. Sitaki uende mbele za Bwana kwa sababu ya mtu. Oh, ndugu yangu, ndugu yangu, nataka uingie mbele za Bwana ukamwambie Mungu, mi nimekasirika na hali hii, nimekuwa mtu wa kung'ang'ana sifanikiwe, nimekuwa mtu wa kuombewa sifanikiwe. Kwani Mungu mimi nitakuona siku gani? Sasa mimi nimekuja, mimi kibinafsi, nimekuja mimi mtoto wako, nimekuja mimi, nimekaa nikagundua kila kitu chote ninachokiona ni chako Yesu Kristo, na hizi shida sio za kwangu, mimi nimezikataa. Haleluya! Maana kipindi unaomba Bwana Yesu ako pamoja na wewe. Unapozikemea Bwana Yesu anazichukua, anazitupa na huko. Kazi yako ni rahisi tu, kazi yako ni kukataa. Wewe ukiyakemea, usijue ni wapi yanaenda. Ukikataa roho ya kukataliwa, ukikemea hizo vifungo vyote. Haleluya! Usitake kujua ni wapi sinaenda, maana Mungu Yesu ako pamoja na mitume, anawaambia mitume, nimemuona shetani akianguka kama umeme. Mimi nimekuja kukuambia Mungu ako upande wako. Ukikemea ibilisi, naye anamutazama ni wapi anaenda. Kweli anamfuatia mtoto wangu. Haleluya! Kweli anamfuatia mitume. Haleluya! Mungu ako pamoja na wewe, anakuongezea nguvu. Lakini kama uko hapo unaomba kwa sababu ya mwenzako alikukosea, unaomba kwa sababu ya pasta wako alikukosea, kweli utazidi kukaa kwenye shida. Nataka ufunguke mawazo yako, usiombe kwa sababu ya jirani. Nataka upokeze mawazo yako mbele za Mungu, uangalie ni nini nakusumbua, ni nini nakutatiza wewe, ni nini nakuhangaisha wewe. Undili na hilo shida, undili na hilo pepo, undili na hilo kizingaumwe, undili nacho, maana Bwana Yesu ako hapa tumbamba na wewe, anaendelea kukutazama. Hii ibilisi inakemewa inaenda wapi? Hiki kipepo cha umasikini kinakemewa kinaenda wapi? Hizi shida kweli, huyu mtoto wangu anapambana, ako upande wako. Ndiyo maana Yesu anawaambia mitume, Nilimwona shetani akiwa ameanguka mbinguni kama umeme. Shetani ndio huyo amekasirika, shetani ndio huyo amevaa juu, shetani ndio huyo Mungu anamfuata, shetani ndio huyo Mungu anamwangusha chini, shetani ndio huyo Mungu anamuonya, anamwambia usiende kwa mtoto wangu tena. Yesu ndio huyo amekuja kwako, amekuongezea nguvu, amekuongezea neema, anakuambia neema hii Mungu alinipatia, ni lazima nikukabidhie wewe, ni lazima tushinde na wewe. Unakuta Mungu ako pamoja na wewe, unakuta Mungu akuachilii. Haleluya! Uko hapo wewe unatazama jirani, maneno amekuambia, unatazama watu, unatazama mother-in-law, maneno alikuambia, unatazama mke mwenza, ni maneno gani alikuambia? Wewe toka hapo jamani, toa mawazo yako hapo, muangalie Mungu. Mungu ana jambo njema na wewe, Mungu ana sababu na wewe. Haleluya! Huu si wakati wa kuangalia ni maneno mangapi mimi nimeambiwa na watu, ni maneno mangapi mimi nimeambiwa. Hapana, huu ni wakati niingie kwenye deep prayer, niangalie ni nini inanisumbua, ni nini nayo, maana Yesu ameniambia ako upande wangu, ati anamwona shetani akianguka kama umeme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Haleluya! Wakati ambapo unakemea, wewe, nimekuwa nakataliwa, hiyo pepo ya kutala, hiyo pepo inayofanya ukataliwe, na kuambia unapoikemea, Yesu ako upande wako, anaiangalia, ndio hiyo inaenda, anaikimbiza, inaenda ikiendanga. Haleluya! Mungu anakuja na kuprotect, Mungu anakuja na kuongezea nguvu. Mungu anakuambia mwanangu, umeamua kukemea haya maroho, hii umasikini, ufukara, hizi shida, unapambana unapambana, lakini uko mahali pamoja tu. Mungu ako upande wako, Mungu ako upande wako, Mungu anakuongezea neema, Mungu anakuongezea nguvu. Haleluya! Ni wakati wako uingie katika ulimwengu wa rohoni, uende ukamwambie Bwana, Bwana, mimi nimekuja, huyu shetani amenitesa, mimi nafurahia kipindi napoingia katika prayer, sina wakati wa kumtazama mtu, niko na wakati wa kutazama shetani. Amenitesa, amenifanya nikataliwe, nidharauiwe, amenifanya mikono yangu siwezi nikaona mema. Haleluya! Nimpigane na yeye, nimuondoe kabisa, nimusarabatishe kabisa. Mungu ako upande wangu, ananizidishia neema, Mungu ananiongezea nguvu, Mungu amenikabidhia malaika, nitabaki ya mawina. Haleluya, nitabaki kwa mshindi. Unaposoma hapo 19 anasema msifurahie kwa sababu mumeomba, msifurahie kwa sababu umeenda fasting na ukafurahia kwa sababu ile shida ulienda kupambana nayo imekuondokea na hali ikabadilika. Mungu anarudi kukuambia usifurahie kwa sababu ya hayo, bali furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Haleluya! Kuna wakati ambapo tutaomba Mungu atujibu, maana kutoka hapa katika ibada Mungu anaenda kutujibu, hali inaenda kubadilika. Haleluya! Tusifurahie kwa sababu hali imechange, tufurahie kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Mimi Mungu nafurahia kwa sababu umeniandika katika kitabu cha mbinguni. Haleluya! Sifurahii kwa sababu neno hili limenitii, shida hili limeniondokea, bali ninafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha mbinguni. Haleluya! Nitasoma 19 Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nguvu na nyoka zote, nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya! Ukisoma 19, lakini mukisoma 20, musifurahie kwa vile pepo wamewatii, bali furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Haleluya! Bwana anasema katika kuingia maombi, nimetoka kukuambia usiende kuomba kwa sababu ya mtu aliyokukasirisha. Angalia ni nini na kuisumbua wewe, ingia ndani ya maombi. Huyo mtu anaokudhurumu huyo, wewe umweke hapo kando. Wewe ingia ndani ya tibu maombi, huyo mwachie Bwana aliye juu yako, watapatana hao, usiwe na nafasi yake kabisa. Ingia ndani ya maombi, mutafute Mungu, maana Mungu ametoka kutuambia, ametupatia nguvu, maana anajua kuna kitu ambacho kinaweza kikakudhuru wewe kama kijaingia ndani ya mtu. Haleluya! Ni lazima kukua kumetumika mtu fulani, ni lazima mtu ibilisi ametumika. Haleluya! Si wakati wako mwangalie mwanadamu mwenzio, ingia wewe umwangalie Mungu wako, uone Mungu anasema nini kukuhusu, uangalie Mungu anataka, utafakari vizuri, muulize Mungu, natakaje kwangu, wewe umesemaje kwangu? Sina nafasi ya kuangalia watu jinsi wanavyosema, nafasi ninayo ni ya kukuangalia wewe na kukusikiliza wewe, unasemaje kunihusu? Haleluya! Nenda usome 19 na 20. Tutakemea haya yote, tutayakataa haya yote, yatatutii, yatatuondokea, lakini tusifurahie kwa sababu yametuondokea, tusahau, bali tukumbuke kana kuomba tufurahie kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Haleluya! Mungu akubariki sana na Mungu akakusaidie. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nacha mbele zako na kushukuru na kuinua. Ninasema ni asante katika wakati huu Jehova, na masaa haya Mungu wa mbinguni, ambapo Mungu wa mbinguni umetupa Roho Mtakatifu, ametusomesha kuhusu hili neno lako Baba. Tumesaidika kulijua na kulifahamu Jehova. Baba wa mbinguni, pokea sifa, sifa na shukrani zikurudie wewe Jehova. Umetoka kutufundisha kana kwamba Jehova, tukiomba wakati wote tukutazame wewe, tusiangalie mwanadamu mwenzetu Baba, tukuangalie wewe, tusiangalie ni mangapi nasema kwetu, tusiangalie ni mangapi tunabandikwa sisi, tusiangalie vile tunaharibiwa majina, bali tukuangalie wewe. Tundili na shida ambayo inayetusumbua, tundili na shida ambayo inayetuangaisha, nayo ikaweze kutusikia, ikaweze kututii. Haleluya. Mungu wa mbinguni, bariki wote wamenitazama, bariki wote wamenitazama Jehova, wakiwa mahali popote Jehova. Mungu wa mbinguni, natangazia taifa njema, natangaza taifa lote Mungu wa mbinguni, neno hili nalifike kila pahali, na neno hili likomboe wengi Jehova, na neno hili Mungu lifikie wengi Jehova, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wabariki hao ambayo wanaenda kuingia katika maombi. Wabariki hawa wanaenda kufunga kukula na kukunywa. Wabariki hawa wanaenda kufunga kwa sababu ya shida zao, wasiende kufunga tu kwa sababu ya wengine Baba, waende kuomba kwa sababu ya kile kinachowasumbua. Mungu wa mbinguni, ukawabariki, ukasikie kilio chao, ukasikie maombi yao, hadi kwa jina la Yesu na kushukuru Bwana, amen. Guys, mubarikiwe sana. Mungu awe pamoja na nyinyi. Ninawapenda.
Baba anawapenda pia. Neema hii iwe upande wenu. Uko hapo unajua kuomba, ingia kwenye maombi na malaika wa Bwana akufuatie. Haleluya. Mungu Baba akubariki. Mungu Baba awe upande wako. Masaa kama haya, siku kama ya kesho, masaa kama haya, Baba atakuwa amenitendea, Baba atakuwa amekutendea wewe. Haleluya. Najua Mungu atatenda. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Nawashukuru sana, nawashukuru sana, mumenishikilia, mumeniombea. Mungu awabariki na Mungu awapende. Mungu awatembelee zaidi ya vile mulikuwa munawaza. Mungu haje kwenu kuliko hata mawazo yenu. Haleluya. Mungu afanye makubwa zaidi ya vile umeomba jana, zaidi ya vile uliomba Sunday, zaidi ya vile umeomba usiku. Mungu akufanyie jambo. Mungu akufungulie mlango wa ghafla tu. Yaani patwa na baraka za ghafla, eh? Baraka za ghafla, muujiza wa ghafla ukupate tu kwa jina la Yesu Kristo. Nipe subscriber, usisahau finya hiyo picha yangu ambayo unaiona hapo, finya hiyo M, hiyo M ambayo nimeandika Mutheu EUNICE, finya tu hapo, itakuletea subscribe na usubscribe, na Mungu Baba atakubariki. Nishike mkono. Ukitaka namba yangu ndiyo hiyo hapo, na Mungu atawabariki. Mumbarikiwe, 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 mumbarikiwe sana. Muenende na Yesu, muenende na Jehova, muenende na Jehova, mumbarikiwe sana.